Koshwa dhambi zangu. Chaguzi. Nasifu shani ya Mungu mweneza bahari, Mungu pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi, mitukufu yako shani, mtengeza mambo ya nyakati na zamani yasiyo na mwisho. Kadiri ya nionayo ya kusifu Mungu, nchini ikanyagayo na hayo mawingu, hakuna hata unyasi usiopukuza na upepo wa kulisha au kutuliza. Nami kwa mkono wako naongozwa sawa, nipata nikusifupo kuko mbali dawa, umenizingira nyuma na mbele baraka, maarifa ya ajabu yanishinda mimi.
One. Wimbo labda mumetoka wapi na majina yenu, kabla hatujaendelea na yale mengine ambayo yako mbele yetu. Nitaanzia tu huko nyuma, alafu nitarudi hapa mbele. Nikirudisha usukani hapa mbele, tunaingia kwa masomo yetu ama kwa ibada yetu ya siku ya leo, kwa yale Mungu ambayo ameweza kutupangia. Ningeomba wageni wote waweze kusimama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lawrence, natoka Alaska, Malindi Town.
Karibu sana.
Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Boniface Katheru, naishi huko Makongo, nashiriki Kongowea. Mbarikiwe.
Amina. Karibu sana.
Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Jacqueline Kamadi, naishi huko Alaska, nimetoka Malindi.
Amen. Karibu sana.
Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Anthony Kathia kutoka Emali.
Happy Sabbath Church. Happy day. Kwa majina naitwa Martin Mongera, natoka Likoni, Mombasa.
Amen. Karibu sana.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Jina ni Runi Mwenda, natoka Malindi tu, Alaska.
Amen.
Happy Sabbath. Happy day.
Majina ni Douglas Murimi, hata mimi natoka hapa Alaska.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Amos, nimetoka Alaska pia.
Maranatha kanisa. Kwa majina naitwa David Ruito. Nimetoka sehemu za Meru huko. Nilikuja kutembelea ndugu zangu katika eneo hili la Coast na nimeweza kushiriki pamoja nanyi siku hii ya leo. Mbarikiwe.
Mnasemaje kanisa? Karibuni sana na muweze kujisikia huru katika nyumba ya Bwana. Ni furaha yangu kuweza kupata ujumbe huu ya kwamba tungekuwa na wageni siku ya leo, na nimefurahi kuwaona, na lilikuwa ni kusudi la Mungu tuweze kuwa pamoja na chenye amepanga juu ya maisha yetu kikaweze kutimia leo. Pia ingekuwa ni furaha sehemu ya majahazini kukiwa pia na vijana wakiwa hata katika kundi hili la kuweza kueneza neno la Mungu. Karibuni sana. Turudisha usukani hapa mbele, ndugu hapa.
Happy Sabbath, happy day. Kwa majina ni Paul Hassan, nimetoka katika mji wa Nakuru.
Amen, karibu sana. Basi pia bila kusahau kwa majina, nikijulikana kama Elder Elias Katana, nikiwa mzee katika hili kanisa, na niko na mwenzangu lakini ako na tatizo kidogo la afya. Kwa hivyo mara nyingi anakuweko, mara nyingine inakosekana, afya yake inakuwa kidogo imemtatiza, lakini Mungu ni mwema na tutazidi kusaidiana hivyo hivyo katika safari hii. La muhimu sote ni kujiandaa na tuweze kupokea ahadi ile Kristo anapoonekana kwa mara ya pili. Karibuni sana. Hivyo narudisha usukani kwa Elder akaweze kututambulisha. Ni furaha yangu kuweza kumuona. Huwa namuona tu kwa mtandao, lakini anachopanga Mungu lazima kiweze kutimia. Leo amefika na tumemuona. Siku hizi wanasema ni live. Tumemuona live leo. Kwa hivyo hatutaona tu kwa mtandao, lakini tutasoma na yeye pamoja. Karibu sana mtumishi, na ninakupa usukani huu ukaweze kunena na wana na binti za Mungu kwa yale yote ambayo Mungu ameweza kukuandaa kwa siku ya leo. Na ningependa kutoa nafasi hii siku nzima ukaweze kuongea. Siwezi nitasema utakesha kwa sababu utarudi pengine, lakini chenye Mungu amekuandaa nacho, karibu sana kunena na watumishi.
Asante sana kwa ukaribisho. Mungu aweze kuwabariki sana. Mungu aweze kuwabariki sana. Na natumai ya kwamba tutaweza kuwa na wakati mzuri na leo tutaweza kufundishana moja kwa moja. Happy Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika Sabato ya leo. Ninayezungumza nanyi naitwa Francis Dasha na nimetoka mji wa Nairobi. Nimetoka mji wa Nairobi. Pale mji wa Nairobi ndipo ninaishi pamoja na familia yangu, na tumekuja hapa kwa mission. Tumekuja hapa kwa sababu Mungu ametuchagua tuweze kupeleka ujumbe, ndio sababu ya sisi kuja hapa Malindi. Na katika hali hiyo ndio imefanya leo tuweze kuwa pamoja nanyi. Katika harakati hizo tukaweza kupatana na ndugu zetu na dada zetu katika imani. Na ndio sababu tuko na nyinyi siku ya leo.
Na kwa sababu pia tumeweza kupewa nafasi tuweze kuzungumza siku mzima, natumai pia na nyinyi mko tayari kusikiliza. Kwa hivyo ningewaomba kila mtu aweze kuwa makini, ikiwezekana mtu aweze kuwa na kalamu na karatasi ama kalamu na kitabu, kwa sababu yale ambaye tutaweza kuyafundisha unahitajika pia na wewe ufundishe wengine. Yaani hapa ni shule, naitwa shule ya Sabato. Hapa umekuja kusoma. Lakini unajua watu wengi wanaposema ni wakati wa ibada, haswa ndugu zetu na dada zetu wa Jumapili, wanageuza siku ya ibada kuwa ni siku ya kusakata dance, ya kuimba nyimbo, kutikisa miili yao. Lakini kusudi la Mungu kuweka siku ya saba ilikuwa ni siku ambaye watu wataweza kukusanyika pamoja, walisikilize neno la Mungu, wasome neno la Mungu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo hautapata shule. Mashule yako mengi hapa duniani, lakini habari za Mungu zinapatikana tu kwa neno la Mungu. Ndio naona katika kitabu cha Yohana 6:45 inasema, nao watafundishwa na Mungu. Watafundishwa na Mungu. Kwa hivyo elimu ya Mungu inatoka ndani ya neno lake. Kinyume cha hapo, hiyo ni elimu ya wanadamu. Kwa jina lingine anaweza kuitwa mapokeo ama dogma. Mapokeo ya wanadamu, dogma za watu. Hayo ni mafundisho kinyume na Mungu. Lakini ya Mungu yanatoka ndani ya Biblia, ndani ya Bible. Mungu anasema fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba muweze kukusanyika pamoja ili tuweze kuwa na nafasi ya kusoma neno la Mungu. Kwa hivyo karibuni sana kwa kusoma. Karibuni sana kwa kusoma. Na kabla hatujaanza, ningetaka pia Paulo amesalimia? Amesalimia. Kwa hivyo hiyo iko sawa. Paulo ni mwenzangu katika mnakasha ama katika jitihada, na ataweza kuwa mwenye kutusomea maandiko matakatifu ya Biblia. Na ningetaka tuombe alafu ndio tuanze. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbingu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, bahari tunavyoona vile ambavyo hatuoni, jina lako liweze kutukuzwa kwa sababu ya kutukutanisha hapa, kwa sababu ya kukuabudu. Kila mmoja ana udhaifu wake, kila mmoja ana changamoto zake. Tunaomba zote tuweze kuzileta miguuni pako, ili uweze kila mtu kumtayarisha na kumtengeneza, ili tuandalike zote kwa ajili ya ufalme wako. Umeweza kuona leo niweze kunena na wana wako, hivyo naomba uweze kunitumia kama chombo chako, ujumbe uweze kuwafikia wale ambao leo umewalenga waweze kusikia. Jina lako liweze kutukuzwa kwa sababu utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho, pamoja na wengine ambao wanatufuatilia kutoka katika sehemu mbalimbali kwa njia ya mtandao. Unapotubariki uweze kutubariki pamoja na wao. Jina lako liweze kutukuzwa kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina. Karibuni sana, karibuni sana. Leo ningetaka tuweze kuwa na somo ambalo kwanza linazungumzia kuhusu kanisa la Mungu, Church of God, kanisa la Mungu. Na tutakapoweza kulifahamu kwa uhakika kanisa la Mungu, tutaweza kushikanisha somo hilo la kanisa la Mungu pamoja na umoja ni wa muhimu na ni wa lazima uwepo kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo tutaweza kuangalia habari za kanisa la Mungu na baadaye tutaweza kuangalia umoja ni wa umuhimu kwa watu wa Mungu kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu. Kwa hivyo hapo ndipo tutaweza kuzungumzia sana. Alafu baada ya kuzungumzia hilo, mambo mengine yataweza kufuata baadaye. Sasa ningetaka kwanza kila mtu aweze kuchukua Biblia yake na tusome kitabu kinaitwa Mathayo. Mathayo 16 Tuanzie mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Kama kuna jambo ambalo linazua mjadala katika ulimwengu, na mjadala huu hautaisha, mjadala huu utaendelea mpaka siku ya mwisho, kwa sababu watu wamekosa kukubaliana katika kuabudu. Watu wamekosa kukubaliana katika kuabudu. Kila sehemu ambaye watu wanaabudu wanalenga kidole kwa watu wengine wanaoabudu sehemu fulani, wanalegeana vidole, wale wamekosea, wale wamekosea. Na watu wengi wamekuwa wenye kusema sisi ndiyo kanisa la Mungu, wale wametoka ndani ya kanisa. Hayo ni maneno ambayo yanatoka kwa midomo ya watu kwa haraka sana. Lakini kile ambacho ningetaka tufanye ni tumwache Mungu mwenyewe aseme. Tusije tukaenda na vile watu wanavyosema, tuende vile ambavyo Mungu anavyosema. Kwa hivyo ndio maana tukatoa lile andiko, na Paulo ulisome kwa utaratibu. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi. Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu halikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Sasa hayo maandiko ambayo tumeyasoma hatufai kuongeza wala kupunguza. Hayo maneno yanafaa kueleweka vile yalivyo, na kila mtu ambaye anaelewa Kiswahili ameelewa ya kwamba swali limeulizwa, na katika kujibu lile swali mahali ambapo kanisa limejengwa pameonekana. Na watu wengi huwa wanasoma maandiko bila kuwa makini, na wanaposoma maandiko bila kuwa makini wanachanganywa akili zao. Sasa unahitajika andiko linaposomwa ulisikilize kwa makini, mtu asije akaweka maneno yake akasigizia lile andiko. Ningetaka hilo andiko tuweze kuliangalia katika pande ya kwanza na pande ya pili. Andiko hili Yesu ameuliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Majibu yaliyotolewa yalikuwa majibu ambayo si ya ukweli. Na swali hilo hilo akaligeuza kwa wanafunzi bado. Akawauliza, na nyinyi huwa mnasema kuwa mimi ni nani? Yule aliyejibu swali, Biblia inasema ni Petro. Petro ndiye alijibu swali, na katika jibu la swali Yesu akalisifia, akamsifia Petro akamwambia, heri wewe Simeon Bar-yona, heri wewe Simeoni mwana wa Yohana, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia. Nawe nakwambia wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro wewe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa ukitaka kuelewa kanisa la Mungu ni hapo. Hayo maandiko mengine yote tutaenda kuyasoma yatakuwa ni maandiko ya kuongezea hoja mbalimbali, lakini hapo ndio kuna msingi wa kanisa. Ukikosa kuelewa hapo, utakuwa umeshatoka kwa kanisa bila wewe kujua. Kuna watu wengi sana ambao wako katika makusanyiko mbalimbali, Na makusanyiko yao wanayaita kanisa la Mungu. Lakini hayo makusanyiko yametumika kuwatoa hao kwa kanisa la Mungu. Na unisikilize vizuri kabisa, kwa sababu kuna watu walio na karatasi ama kitabu ambao wameandika washirika wao. Wanasema washirika wetu ni 200, washirika wetu ni 50. Sasa okay. Nimeshajua shida. Poleni, asante, asante, asante ndugu yetu, asante sana. Wacha tuwagojee pia hawa ndio tuweze kuwa pamoja na wao. Ndio tuweze kuenda pamoja na wao. Aya, naomba nirudie. Naomba nirudie. Naomba nirudie statement ambayo nimeitoa. Ni ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako katika makusanyiko mbalimbali, na hayo makusanyiko yametumika kuondoa wao ndani ya kanisa. Kuna watu ambao wameandikwa majina katika makusanyiko mbalimbali, lakini majina yao hayako ndani ya kanisa la Mungu kwa sababu wameondolewa bila wao kujua wameondolewa. Sasa hapo ndio kwanza tutaangazia sana. Hapo ndio tutaangazia sana. Sasa katika lile andiko limesema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kuna watu ambao wanasema kanisa limejengwa juu ya Petro, ambapo andiko hilo limesema juu ya mwamba huu. Lakini Yesu amesema wewe ndiwe Petro. Haijasema juu yako nimejenga kanisa, imejenga juu ya mwamba huu. Lakini kuna swali lilikuwa limeulizwa. Kuna swali lilikuwa limeulizwa. Yule aliyejibu swali ni Petro, na yule aliyeuliza swali ni Yesu. Katika kujibu kwa Petro ndiyo Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Usipokuwa makini utaelewa. Na ninajua kuna watu wengi sana hata saa hii nikaanza kuwauliza mumeelewaje. Kuna watu ambaye hata hapa bado hawajaelewa. Jibu ya Petro ndio kanisa limejengwa katika lile jibu. Lile jibu amejibiwa aje? Limejibiwa aje? Hiyo si jibu. Jibu swali limeulizwa kule juu katika Mathayo 16:13. Swali limeulizwa, mwanena kuwa mwana wa Adam kuwa ni nani? Hiyo ndio swali. Na katika jibu ndio kanisa limejengwa. Jibu limejibiwa aje? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa yule aliyejibu anaambiwa wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishi. Haya, sasa kuna mtu ambaye anaweza kusema tu andiko hilo limesema ya kwamba kanisa limejengwa juu ya Yesu. Ni sawa, lakini katika ulimwengu na makusanyiko mbalimbali tunauelewa tofauti tofauti kuhusu Yesu. Ukienda pale kwa msikiti, ukiwauliza mnamkubali Yesu? Ndio.
Mnamkubali kama nani? Kama nabii wa Mungu. Sasa ukisoma katika pale ya Mathayo 16:13, kuna watu walijibu hivyo kama Waislamu, ni mmojawapo wa manabii. Kwa hivyo wale waliojibu hivyo kulingana na swali ambayo Yesu aliuliza hawakujibu jibu sahihi. Yule aliyejibu jibu sahihi ni Petro, na katika jibu ambalo Petro alitoa, Yesu anasema hapo ndipo kanisa la Mungu limejengwa na milango ya kuzimu haitalishi. Sasa kanisa la Mungu duniani, yule anayepigana na hilo kanisa ni Shetani. Shetani anapigana na kanisa, hana haja na mtu yoyote, ana haja na kanisa la Mungu. Hilo ndilo anapigana nalo, na anahangaika vile atakavyowatoa watu ndani ya kanisa. Yaani shetani akikutoa ndani ya kanisa anasherekea, amesherekea kwa sababu amekutoa ndani ya kanisa. Kwa sababu ndani ya kanisa ni kama hospitali, ni kama hospitali. Hospitali watu wanakimbilia kutafuta afya kwa sababu ni wagonjwa. Wakishafika kwa hospitali wanapatana na daktari, lakini magonjwa mbalimbali, magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo tunapokuja katika vitabu vingine vinaitwa roho ya unabii, vinasema kanisa la Mungu litaonekana kana kwamba linaanguka, lakini haliwezi kufanyaje?
Haliwezi likaanguka.
Kuanguka, haliwezi kuanguka. Kanisa la Mungu haliwezi kuanguka na halijawahi kuanguka. Kila wakati kanisa hilo linakuwaga bado linasimama, linasimama. Liwe kwa misukasuko inayokaa namna gani, hilo kanisa la Mungu halitaanguka, kwa sababu hata Yesu anasema milango ya kuzimu haitalishinda. Unaposoma katika vitabu vya roho ya unabii bado vinasema kuna vitu ambavyo havitawasumbua watu. Ati kanisa la Mungu litamalizaje mkodo? Mungu yuko katika control ya kuliongoza kanisa. Hajaacha mtu yoyote kuliongoza. Yeye anajiongozea kanisa lake. Kwa hivyo tutakapoelewa hilo kanisa, tutamwachia Mungu nafasi ya kuliongoza. Hakuna mtu yoyote ataliongoza. Ni Mungu mwenyewe ataliongoza. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunafaa kujua kanisa hilo ni gani na unatakikana ufanye nini ndio uwe ndani ya kanisa hilo. Na hiyo ndio swali ya msingi ambayo ningetaka kwanza tusiongelee hapa Malindi. Tuachane na Malindi kwanza. Tuachane na ulimwengu huu kwa sasa. Hebu kwanza tujaribu kuongelea kanisa likiwa na Yesu. One by one wako nalo. Kwa hivyo Yesu alikuwa na wanafunzi 12, ambao wanafunzi hawa 12 hao ndio waliokuwa kanisa la Yesu. Tunaelewana ndugu zangu? Hilo ndio kanisa la Yesu. Tunasema kanisa la mitume. Kanisa la mitume. Kwa hivyo kanisa la mitume ndilo kanisa tunafaa kuiga. Na tukishalijua vile hilo kanisa liko, ukiona lingine ambaye haliko hivyo, ujue si kanisa la Mungu. Ujue si kanisa la nani? Sasa shida ya leo, watu badala ya kuangalia vigezo vya kufanya kundi liwe kanisa la Mungu, watu wanauliza mnaitwaje? Mnajiita aje? Mnaitwaje? Lakini kanisa la Mungu kwanza halina kuitwa aje, lina kuitwa tu kanisa la nani? Hiyo ndio jina. Hilo ndio jina. Hilo ndilo jina. Sasa kunapokuja sasa makundi mengi yanayojiita kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, sasa inakuwa na confusion kujua sasa ni gani? Ni Legio Maria? Ni Katoliki? Ni Full Gospel? Ni Pefa? Lakini ukiangalia hawa wote wanao majina hayo, Katika mafundisho hawaelewani, lakini wote wanajiita kanisa la nani? Mtu akifungua mahali anasema hili ni kanisa la Mungu. Hata Ng'ang'a, ukienda kwa Ng'ang'a, Kanyari, Ezekieli, hao wote akina Uhuru, ukienda waulize kanisa hili ni la nani, wanasema ni la Mungu, ni la Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu yako makanisa mengi yanayojiita kanisa la Mungu, kile kitaweza kutuambia kanisa hilo ni gani ni kuangalia vigezo ambavyo Mungu ameweka vya kutambulisha kanisa lake ili lisemekane ni hili. Tunaelewana ndugu zangu? Tuko salama? Kitu ambacho naomba niwaambie, duniani kuna vitu mbili peke yake. Vitu ngapi? Original na photocopy. Original na photocopy. Na usicheze na photocopy. Usicheze. Photocopy, kujua hii ni photocopy, yeah? Inahitajika utumie makini sana. Kuna watu saa hii wako jela saa hii kwa sababu ya kupewa pesa photocopy, wakakamatwa nayo wakati sio wao walitengeneza. Shida yao hawakujua photocopy. Hebu nisaidie kitabu cha Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14. 11:14. Hapa ndio kibarua kiko na Biblia itatatua sasa hivi. Na ninawaomba hata mimi nitakapokuwa ninatoa maandiko nisitoe maelezo. Andiko lisomwe lieleweke hivyo. Siongeza. Ukiona mahali mtu anasoma andiko alafu anaongeza ongeza tu vitu hapo ndani, chungana na hapo mahali sana. Hebu soma andiko hilo.
Inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Aha. Ndio. Sikia hiyo. Shetani mwenyewe hufanyaje?
Hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Sasa kama shetani anajigeuza, anakuwa na mfano wa ni malaika wa nuru.
Malaika.
Ni mfano ni nini? Kwa lugha mzuri ni photocopy. Hiyo ni photocopy. Si malaika wa nuru lakini photocopy. Kwa hivyo kuna watu wengi sana ambao shetani anakuja kwao, lakini ukiwauliza wanakuambia nani alikuja? Hamsikii? Si andiko limesomwa. Akija kwao watasema ni shetani? Watasema ni malaika wa kumbe ni photocopy. Kumbe ni photocopy. Kwa hivyo kila kitu ambaye Mungu anacho, shetani anacho. Yaani shetani hufanya photocopy ya Mungu. Kwa hivyo Mungu akiwa na kanisa, shetani na yeye ana lake ambaye ni photocopy ya la Mungu. Mungu akipeana roho, shetani naye anapeana. Mungu akipeana miujiza, shetani naye anapeana. Kwa hivyo kuna kanisa mbili peke yake ambalo ni la Mungu na lile ambalo ni photocopy ya nani? Ya lile la Mungu. Kwa hivyo tunahitajika kwanza kuelewa vigezo vya kulifanya kanisa hilo liwe la Mungu. Unajua sasa saa hii hapa mlipokuja hapa kujenga, mkiulizwa mlisema mmekuja kujenga nini? Wakati mlikuwa mnatafuta pesa za kujenga hapa, mlikuwa mnasema mnajenga nini? Kanisa, si ndio? Mlikuwa mnasema tutoe pesa tujenge nini? Kanisa. Lakini wacha niwaambie, hamjajenga. Hili si kanisa. Hapa hata mkifukuzwa hapa, watu wengine wakuje wafanye hapa kuwa mahali pa kukunywa pombe, hakuna kitu kitazuia hapa pakuwe mahali pa kukunywa pombe hapa. Hii ni nyumba kama ile iko pale, hakuna tofauti iko hapa. Ni vile sasa mumegeuza na nyinyi mkasema ati mumejenga kanisa. Hakuna mtu ana uwezo wa kujenga kanisa, hakuna. Yule ana uwezo wa kulijenga kanisa ni Mungu peke yake. Na vile linajengwa, hakuna mtu anaweza. Unaona watu wote wanasemaga wanajengaga. Unapata mahali unaona kigorofa kimejengwa kikubwa, unashindwa nani kajenga hiki. Kabisa watajenga hizo vitu zote. Watajenga meli iende baharini.
Lakini hakuna mtu yoyote duniani ana uwezo wa kulijenga kanisa la Mungu, ni Yesu peke yake.
Amen.
Yesu peke yake ndiye ana uwezo wa kujenga kanisa hilo. Kwa nini? Nisaidie Timotheo. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 15.
Inasema hivi: nami nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika kanisa la Mungu.
Inasema nini? Ehe. Ndio. Ehe.
Inasema hivi: basi nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba, katika kanisa la Mungu, nguzo na msingi wa kweli.
Ndio. Kufanyaje? Na nini? Kwa hivyo kanisa la Mungu ni moja. Ni moja. Hapo ndiko inasema kulijenga kanisa, yani nikikawia mpate kujua jinsi wapasavyo watu kuenda katika kanisa la Mungu, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni nyumba linajengwa. Sasa inawezekana ukadhani ya kwamba kanisa la Mungu linajengwa hivi hivi hili mumejenga. Ili ujue kanisa la Mungu haliwezi kujengwa hivi. Kanisa la Mungu ni la dunia yote, ni nyumba na ni moja ya dunia yote. Sasa niambieni, ni fundi yupi tutakayempata atakayejenga na mawe hii alafu ajenge nyumba moja imejaa dunia yote? Anapatikana wapi? Kwa sababu hakuna kanisa mbili, ni kanisa moja na ni nyumba ya Mungu. Sasa kama ni nyumba ya Mungu, kama ni nyumba ya Mungu na ni moja na ni ya dunia yote, sasa nani atakayeweza kujenga nyumba yenye imejaa dunia yote? Hapatikani na hayupo. Kwa hivyo kanisa la Mungu, kwanza ondoa akili ya hizi. Ondoa akili ya nini? Hii tunaweza kusema ni nyumba ambayo kanisa linakusanyika ndani. Hii ni nyumba ambayo ndani yake kuna nyumba ya Mungu. Petero wa kwanza 2:5.
Petero wa kwanza.
Petero wa kwanza 2 mstari wa 5.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Petero wa kwanza 2 mstari wake wa 5.
Ehe.
Biblia inasema, nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Inasemaje? Ehe. Nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
mumejengwa muwe nyumba ya Roho,
kuhani mtakatifu,
Ehe.
mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Sasa sikilizeni ndugu zangu, sikilizeni. Sikilizeni. Mumejengwa muwe nyumba ya nani? Ya Roho. Nyinyi ni mawe iliyo hai. Hapa kuna mawe yoyote hapa iko hai? Kunaye? Kwa hivyo kanisa la Mungu linajengwa na mawe iliyo hai. Hii mawe hii mawe ni moja na hii ni ya pili, ni ya pili. Hii ni mawe ya kwanza, hii ni mawe ya pili, hii ni mawe ingine. Mawe, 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 mawe. Alafu zikaunganishwa zikakuwa nyumba. Sasa Mungu anasema nyinyi ni mawe iliyo hai. Nyinyi ni mawe iliyo hai ambaye mnaunganishwa, mnatengeneza nyumba moja ya nani? Ya Mungu. Sasa ningeomba tusome kitabu kinaitwa, hata wacha nisome tu kwa sababu itakuwa angalau vizuri, maana hatuna mikrofoni mbili. Hii mikrofoni yetu jana imekanyangwa na gari ikaharibika. Sasa tuende kitabu cha Waibrania. Kitabu cha Waibrania 12:23. Tuanzie 22. Tuanzie 22.